Upande ule mwingine wa Dabaso na Watamu. Asante.
Honorable members, there's one of our machine is working, so I'll allow the operator from the other side to give the rights to those who have made request in the orders the request had come. So don't raise your hands, you'll get request from the order, the other machine.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipatia hii fursa. Pia mimi nimesimama kuunga mkono mswada huu ambao umeletwa na Komiti ya Ardhi. Kwanza nataka niwapongeze kwa sababu swala la ardhi ni swala nyeti sana katika Kilifi County, na hii hatua ambayo wamefanya ya kuweza kuwatambua watu wale wa Ganda Ward kupata vyeti vyao, nafikiri nitakuwa ni hatua ambayo tunapiga kama County Assembly ya Kilifi, na natumaini waweze kutambua hata kuna zile ardhi zingine ambazo pia labda wakimaliza hii wafike kule Mwanamwenga pia. Nafikiri pia tunawahitaji waweze kufika na kuweza kutupatia uhuru wa kutumia mashamba yetu. Asante.
Asante Bwana Spika. Pia nimesimama kuunga mkono ripoti hii na kwamba tatizo la mashamba limekuwa tatizo sugu, si Kilifi County peke yake, hata pwani nzima. Kwa hivyo ikiwa tutakuwa tunaweza kuchukua mkondo kama huu ambao utakuwa unatatua shida za ardhi, basi tutakuwa nafikiri tunachukua mwenendo ambao unastahili. Kwa hivyo nasimama kuunga mkono ripoti hii. Asante.
Asante Bwana Spika kwa kupata fursa hii, na ninasimama kuunga mkono hoja hii Bwana Spika. Nyuma yake ikiwa kuna machache ambayo ningetaka kuyazungumza ambayo yalijiri na yakawa ni ya kuvunja moyo. Bwana Spika, mimi ni mmoja katika kamati ya ardhi na nimetembea pamoja na wenzangu kujua matatizo ambayo wenzetu wa Msabaha waliyapitia. Na mojawapo ambayo watu wa Msabaha wameyapitia ni kwamba ugavi wa eneo ile mpaka kufikia kupata vyeti si mara ya kwanza. Iko wakati walipewa vyeti, na kwa lalama zao tulizozisikia tukiwa nyanjani, Bwana Spika, ni kwamba stakabadhi wanazo, lakini makao si yao. Swala hili ningetaka kwa kipindi hichi ambacho tumekuwa nyanjani mpaka kufikia mahali tunasema ya kwamba wanaenda kupokea vyeti vyao. Hivi vyeti si vya mara ya kwanza, watakuwa na vyeti vingine ni zaidi ya mara mbili. Ni ombi langu ya kwamba wapate vyeti na kuthibitishiwa ama kuhakikishiwa ya kwamba ile ardhi ambayo wanapewa vyeti haitakuwa na utata kiasi cha kwamba wakose matumaini ya kwamba kuna serikali ambayo inawapigania. Kwa hivyo tata hii ama utata huu ambao upo ndani ya Msabaha sio utata peke yake ambao tunaushuhudia ndani ya Kilifi County. Mimi ni mwathirika katika mambo ya mashamba kama squatter maeneo ya Kilifi South Mtwapa, naweza sema kwamba ndio ngome ya masquatter. Kwa hivyo Msabaha ningeomba iwe mfano, vyeti vitakavyopeanwa viwe ni vyeti ambavyo vina uhalali na kuhakikisha ya kwamba wakazi wa eneo lile wana amani katika makao yao. Hali hayo yakijiri ama yakiendelezwa, naomba sehemu itakayofuata kuwa mfano iwe ni eneo la Shimo la Tewa Ward. Kwa haya nasema asante Bwana Spika, ninaunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nakushukuru kwa kunipatia nafasi na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa niko hai kusimama katika bunge hili tukufu kuweza kuunga mkono ripoti hii ambayo imeletwa na kamati ya ardhi.
Mheshimiwa Spika, katika jimbo letu la Kilifi limetumiwa vibaya kwa sababu wengi katika majimbo yote ya Jamhuri yetu ya Kenya wako huru kikamilifu. Na wako huru kikamilifu kwa sababu baada ya watawala wale wakoloni kutoka, ardhi ilirudishwa kwa wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ni aibu na fedheha kubwa sana kuona katika kaunti yetu ya Kilifi haya hayakufanyika. Ndio maana mpaka sasa hivi miaka 60 toka tupate uhuru, kuna wananchi ambao wanavunjiwa nyumba zao na kuhamishwa na hata kupoteza maisha, kwa sababu mara nyingi hata wanakuja kubomolewa wakati wa usiku. Ni huzuni kubwa sana Mheshimiwa Spika. Na haya masuala tunaongea kuhusu Ganda ndiyo kweli kabisa. Waweze kupata hatimiliki zao ili kuweza kusonga mbele na maisha yao. Lakini naona pia ni bora karibu kila ward, kwa sababu matatizo haya yako katika kila ward. Na sisi uzuri ni kwamba nataka nishukuru hiyo kamati na pia bunge hili, kwa sababu linaloshangaza mimi katika viongozi ambao wameshapita huko nyuma ama mabunge hayo mawili, kulikuwa kuna ukosefu wa afya ya akili, kwa sababu kuwa kiongozi ni kutatua shida ambayo mwananchi amekupeleka nayo bungeni. Na tulikuwa na viongozi ambao kusema ule kweli walikuwa akili zao hazina afya nzuri, ambapo waliweza kuongea mambo mengine ambayo hawezi kuendana sambamba na wananchi. Kwa hivyo kwa kamati hii kuleta hii ripoti hapa na bunge hili kusimama kwa ajili wa wananchi wa Ganda ambao nimepakana nao, nafikiri kutakuwa na mwongozo mpya wa uongozi katika bunge hili na kufanya yale ambayo wananchi yanawaumiza pale mashinani. Ninaunga mkono ripoti hii. Asante.
Asante sana Bwana Spika. Ningelipenda kuwashukuru wanakamati wenzangu, mimi nikiwa mmoja wao, katika hii shughuli ya kuunga mkono hoja hii ya Msabaha Scheme Settlement. Changamoto nafikiri tulivyokuwa mashinani, wananchi wengi wa Kilifi hawakuwa na uhakika kama hii shughuli itakwisha na vyeti vitaenda kutoka. Walikuwa wanafikiri maybe tumekwenda kufanya stizai na wao, lakini baada ya mkutano na kuelezea kinaga ubaga kwamba hii shughuli imefikia mwisho, ni katika hali ya kuthibitisha na kumalizia malizia, lakini vyeti vinaenda kutoka. Wengi walikuwa na furaha na waliridhika kwamba finally mwisho, yani unaona hii shughuli imekwenda kufikia mwisho na vyeti vya kumiliki mashamba vinaenda kutoka. Mimi na kwa mara nyingine tena naunga mkono hoja hii. Asante Bwana Spika.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ambayo umeweza kunitunuku ili kuweza kutoa hoja zangu pia. Pia vile vile napeana pongezi kwa kamati husika ikiongozwa na ndugu yangu Mheshimiwa Ray kwa venye ambapo waliweza kutembelea katika Msabaha ili kujua tatizo ni nini na hatimaye kuja na hii ripoti hapa kwa bunge. Mheshimiwa Spika, kweli naungana na wenzangu kusapoti kuiunga mkono ripoti hii. Na Mheshimiwa Spika, ni kwamba katika jimbo letu la Kilifi limekumbwa sana na matatizo haya, hasa katika ile sehemu ambayo nimeweza kutoka, eneo dogo la Adu. Mheshimiwa Spika, ni kwamba ni vitu ambavyo vinatamausha kama alivyozungumza mwenzangu Mheshimiwa Tete wa Shimo la Tewa, ya kwamba mtu anamiliki cheti hati miliki, halafu unapata kwamba ile ardhi iko na mtu mwingine baadaye. Huwa mara nyingi huwa nawaambia wananchi kwamba hawana makosa. Makosa ni ile ofisi husika ambayo iko, kwa sababu wao ndio wanaleta mizozo katika jimbo hili la Kilifi, kwa sababu wao ndio ambao wanakuja nyanjani na hata pia wanapeana hizo hatimiliki, na baadaye utakuta kwamba watu ambao atakuwa pengine kuna bwenyenye fulani ambaye kwa sababu ya pesa ndio wanabadilisha hiyo hatimiliki, na unaona kwamba yule bwenyenye yuko na kile cheti. Hili ni jambo ambalo halipendezi kamwe, na hii imefanyika hapo Ganda, na hii imefanyika hata kule sehemu za Chakama na sehemu zingine ndani ya hili jimbo. Mheshimiwa Spika, ni ombi langu ya kwamba sisi waheshimiwa hapa tuweze kulaani vitendo kama hivi, kwa sababu haitakuwa ni vyema ikiwa mwananchi amepewa hatimiliki halafu hiyo hatimiliki haitakuwa ya maana katika ile sehemu ambayo anaishi. Vile vile, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kuna tabia ambayo iko tena, kama wanagawanya haya mashamba na kutoa hizo hatimiliki, kuna mambo kwa Kiingereza wanasema kwamba kuna ile picking, kitu ambayo inasemekana kwamba ni picking, huwa hawaifanyi hawa maofisa wetu ndani ya hii Kilifi, na haya ndio ambayo yamesababisha matatizo kama haya ambayo yameweza kufanyika katika pale Msabaha. Mheshimiwa Spika, ni kwamba kila mmoja ni afanye kazi kulingana na sheria, kwa mujibu wa kisheria. Na sisi, mimi huwa ninalaani sana, nani pia ninalaani, na hata wenzangu pia wakisimama ni waendelee vile vile kulaani hivyo vitendo hivyo, kwa sababu hili jimbo letu linakumbwa na hawa macartels, yani watu ambao wamejipanga kwa kuuza hizi mashamba. Na tuje na sheria, kwa sababu tukifanya kama tutaachilia venye ambavyo iko, hatimaye squatters watapatikana wengi zaidi na zaidi. Tutaendelea kuzaa hao watu na watu wetu tutakuwa hatuwapatii suluhu la kudumu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, ni hayo. Mungu awabariki kamati, pongezi na pongezi, na pia muweze kufika Adu ili muweze kutatua zile shida za mashamba kule. Asanteni sana. Mungu awabariki na mzidi kuwa na moyo huo.
Okay, let the mover respond now, because I think those who have give him the rights. Clerk, give him the rights, please.
Thank you, Mr. Speaker, sir, for giving me this chance again. And I would like to take this opportunity to thank my fellow honorable members for participating in this debate and passing of this motion, which I expect. And I ask members again that passing this motion today, it means that people or residents of Ganda Ward, they will get their formal document, that is the deed plan, the beacon certificate, and the title deed. And also, I would like also to urge you, passing of this motion again, it means that we pave way for the development projects in that area, because there is a full plan of the resident in Ganda. That means the infrastructure project like road networks, they can be implemented in that area. So I urge my fellow members to pass this motion today so that we make the people of Ganda great. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Committee. Extension. Extension. Okay, sir. Honorable members, allow me to put the question that This House adopt the report of the Lands, Energy, Housing, Physical Planning and Urban Development Committee on formalization of the Msabaha Settlement Scheme, reference number 139/Kilifi/1//2021 of Ganda Ward, laid on the table of this House on Friday 11th August 2023. As many as that opinion say aye. As many as the contrary opinion say nay. The ayes have it.
What is the problem?
Wanasema ati hiyo time ambao wametangaza hii
Sasa si wakija watasikia amendment tena, watasikia extension kama kuna haja. Wacha twende tunayo.
Yes, next motion. Honorable Wanje, give him the rights.
Order number 9, motion.
Thank you, Mr. Speaker, for this opportunity. I wish to move a motion on the extension of mandate of the ad hoc committee on the investigation of the circumstances which led to the death of more than 100 people at Shakahola village in Adu Ward, Kilifi County. That aware that the County Assembly of Kilifi, pursuant to Standing Order 160A, established an ad hoc committee to investigate the circumstances that led to the death of more than 100 people at Shakahola village in Adu Ward. Further aware that the committee held several meetings with various stakeholders, acknowledging that the life of the committee lapses upon submission of the report within 3 months to its formation as per Standing Order 160A 4B, noting that the events surrounding the deaths in Shakahola keep evolving with fresh bodies being exhumed and the need to engage more stakeholders, the governor, the Kaya elders, the Law Society of Kenya, and the Senate. This House therefore resolves to extend the mandate of the committee for a further 30 days from the 10th of August 2023 to engage the above stakeholders and finalize on the committee's report. Mr. Speaker, sir, before I call upon the mover, the seconder, kindly allow me to make my submissions on what I need to explain to members.
Just proceed so that members can understand you. But it should be in brief.
Honorable members, and okay, thank you so much, Mr. Speaker. I'll be short and precise to the point. The extension of this Shakahola ad hoc committee is simply entailing because the report as we have a partial report. As we speak, there is the information that more fresh bodies are being exhumed in Shakahola. Having to table this report as by now, it means that we are going to miss the information that we need most. Most above all, the Senate Ad Hoc Committee of Shakahola had planned to come and meet stakeholders, Mr. Speaker, sir. These stakeholders, we were not able to reach them once we were doing the report findings, which include the Kaya elders, which have a very important and vital role in explanation on information in regards to this Shakahola. So the extension of this ad hoc committee will grant the chance this committee to come with a full table report. Above all, Mr. Speaker, we would like the sentiments of the governor to be captured because this is his county. During the time lapse, we were not able to get this from the governor. So having this extension will allow us to bring a full report that is going to be deliberated by this House. And I'm very sure this matter, having it being a serious and sensitive, Mr. Speaker, sir, this is going to be a chance for us to end such a massacre to happen. So I beg the second proposer,
He's a seconder.
okay, thank you, Mr. Speaker, for the clarification. The seconder to be seconded by member of Adu Ward, my friend Honorable Zia.
The host of the massacre.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa nafasi ambayo umenipa. Naunga mkono ripoti ambayo mjadala ambao uongezewe siku, kwa sababu Mheshimiwa Spika, kwanza najipa pole kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea pale Shakahola, hakipendezi. Ni acha nikomee pale, nitaongea baadaye kwa sababu siwezi kuongea zaidi hapo. Asante sana.
Mheshimiwa Zia, ni useme una second. Bila hivyo utakuwa hujafanya lolote. Ngoja upatiwe nani, hebu hapo.
Naunga mkono. Yani
I second.
Yes, I second. Unajua
Asante.
Kiswahili ndo unajua kwa lugha ya Kiswahili seconding.
Sawa, umemaliza, umemaliza.
Sawa.
Honorable members, allow me to propose the question that aware that the County Assembly of Kilifi, pursuant to Standing Order number 160A, established an ad hoc committee to investigate the circumstances that led to the death of more than 100 people at Shakahola village in Adu Ward. Further aware that the committee held several meetings with various stakeholders, acknowledging that the life of the committee lapses upon submission of the report within 3 months of its formation as per the Standing Order number 160 of A 4B, noting that the events surrounding the deaths in Shakahola keep evolving, with fresh bodies being exhumed and the need to engage more stakeholders. The governor, the Kaya elders, the Law Society of Kenya, and the Senate, among other stakeholders. This House therefore resolves to extend the mandate of the committee for a further 30 days from the 10th of August 2023 to engage the above stakeholders and finalize the committee's report. Members, those who want to make contribution, make your request, and the other machine will be used to detect who has made the first request.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa fursa hii ambayo nimeipata, na ninapenda kuyazungumza yaliyofanyika, yaliyojiri, na nikisema ya kwamba pole sana Mheshimiwa Zia, maana huo msiba ulitupata sote kama Wakenya, lakini chanzo na sababu ni huko kwako. Mheshimiwa Spika, nasimama kuunga mkono kuongezwa kwa muda huu na sababu pia nazo zijulikane ya kwamba kuna hatua ambayo tutapelekana mbele tukirudishana nyuma. Kwanza nimesikia ripoti ipo kuaminisha kwamba kazi waliifanya wakamaliza. Alafu Mheshimiwa Spika, ninasikia ya kwamba kuna upelelezi zaidi ambao unastahili kuendelea kwa sababu kuna miili zaidi inapatikana. Tena si miili tu, fresh. Sasa ni kwamba watu wanaendelea kuuawa ama ni ile ile iliyokuwa ilizikwa wakati ule na wale ambao walipatikana wakati ule?
Ni mili mipya ama ni mili fresh?
Nimesikia fresh.
Ama mili poa?
Mimi nimesikia fresh.
Kiswahili ni mili iliyoje? Maana alikuwa ameongea kwa lugha ya Kiingereza. Maana umesema mili fresh.
Sasa hiyo mipya hata pia bado hakujakuwa na tofauti, Mheshimiwa Spika, kwa sababu tukisema ni mili mipya labda tuseme kuna mili zaidi inapatikana.
Lakini kama kuna mili mipya inamaanisha zoezi la kuangamiza jamii yetu inaendelea. Kwa hivyo huu upelelezi ama uchunguzi uliofanywa na hii komiti kwa muda wa miezi 3 ama ikiwa ilikuwa zaidi sielewi, lakini kufikia hapo ilipofikia mpaka kutuletea ripoti ni kwamba walijua kila kitu ambacho kilikuwa wanahitaji kujua, ndio maana wakatayarisha ripoti hii. Sasa Mheshimiwa Spika, swali langu laja hapa ya kwamba huu muda ambao tunaongezewa ni wale ambao wanakuja kama vile gavana, seneti, wazee wa kaya kuja kuangalia hizi ripoti ama wanakuja na mambo yao tofauti, ndio hawa washirikishwe hapo.
If there is intervention, then it will be detected from the other machine, not this side.
Kwa hivyo,
So if you make an intervention, you will be given the rights from the other machine.
ikiwa ziko sababu, kwa sababu labda naweza kuwa nina kosa ufahamu wa kutosha ya kwamba iongezwe muda na uongezwe, mimi nakubaliana nao, lakini hii ripoti ni kwamba haijakamilika, wataiongezea baada ya hao wengine kufika. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, japo naunga mkono, sababu kwa upande mwingine naona umuhimu wa wenzangu kuendelea na hiyo extension, lakini swali ninalo.
Honorable member, there's a problem with the machines. Yeah? So if you can make a request sometimes and then they fail to give you a right because they are trying but it doesn't go through. So don't think it is maybe they're denying you an opportunity, but we are trying to struggle at least to manage today's sitting. The hands might confuse, but we are trying. They are trying as much as they can. Proceed, Honorable.
Asante Bwana Spika kwa kunipa hii fursa. Pia nashukuru kamati ya ad hoc committee, kamati kwa kazi ambayo wameifanya. Hili swala la Shakahola si swala la mtu mwingine, ila ni swala letu sisi watu wa Kilifi, haswa watu wa Kilifi, sababu sisi ndio tumeathirika na hili swala, na hata kama kuna kamati zingine ambazo zitawekwa kule kando, sisi ndio tunaangaliwa sana, na sisi ndio tunaangaliwa sana na watu wa Kenya. Wakenya wanatuangalia na ulimwengu mzima. Nakumbuka wakati nilisafiri, ilikuwa tukisema tumetoka Kilifi County tunaambiwa Shakahola. Ilikuwa inasikitisha sana. Hata ukitembea kaunti nyingine unaulizwa Shakahola kuendeleaje. Hiyo inamaanisha kuwa sisi watu wa Kilifi, sisi ndio kimombo wanasema motherhood wa hili swala. Mheshimiwa Spika, siku 90 si siku kidogo kwa hii kamati kufanya kazi, na wamekuja na swala la kusema kuwa wanataka waongezewe siku zingine 30. Mr. Speaker, kabla hatujawaongeza hizi siku 30, hizi siku 90 wamefanya kazi ipi? Lazima tujulishwe. Maanake wakitoka hapa wakienda kwenye walikuwa wanaenda na kutumia fedha za wanakilifi. Na ni lazima Bwana Spika tujue ni kazi gani walifanya, ndio sababu waongezewe hizi siku. Kwa hivyo Bwana Spika, kabla tuongeze siku 30, tunaomba siku 90 wamefanya nini? Maana hata kama ni wewe ukitoa fedha zako na ukipeleka watu pahali, lazima hizo siku zihesabiwe na lazima tujue walifanya nini. Kwa hivyo ninapinga mpaka watuletee ripoti. Asante.
No, sasa mimi siwaoni. Sasa unajua akisema point of order sijui nani yuko mbele. No, just go ahead. Kama kuna mtu ameweka intervention wapatie. Sawa. Okay, we just hold members. You will get an opportunity. We are trying to manage the board. Just hold, just hold. Changawa has been given an opportunity.
Kwa
Nashukuru Mheshimiwa Spika, lakini nataka nijue nimesimama kwa hoja ya nidhamu ama umenipea nafasi kwa kuchangia? Mwanzo nijue.
Umeomba hoja ya nidhamu, ndio tukawa tunajaribu kushughulikia hii mashine ili iweze kupatikana pale.
Maana asante, asante. Haya. Haya, asante. Nataka mwanzo kumwambia mheshimiwa ambaye ametoka kwa sakafu sasa hivi ya kwamba
Lakini kama hiyo ni inamaanisha nataka kumpatia habari, je, ni utabidi niruhusu nimuulize kama angetaka kupatiwa habari?
hata alikuwa amemaliza, hata amekuwa amemaliza, lakini nataka cha kwanza ieleweke Mheshimiwa Spika ya kwamba
Mheshimiwa Grace, unahitaji kupewa habari zaidi?
ndio ameomba.
Naomba ukae tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nahitaji kupewa ripoti na kamati.
Sawa.
Kamati nzima itupatie ripoti kama nyumba na si mimi peke yangu, ili kila nyumba ielewe.
Asante.
Waheshimiwa, ningependa tuchukue hii bunge kama mahali kwa heshima, na nafikiri mnajua vizuri sheria na taadhima za bunge vile zinaenda. Kwa hivyo ukianza kuwa mnasimama mnasema lazima aseme ndio, tutakuwa mnaenda kinyume kidogo na maudhui yetu ya kuja hapa leo. Kwa hivyo tuende polepole, tutaelewana tu, si itakuwa ni sawa? Kwa hivyo kama amesema anataka ripoti, wewe uliyeleta hii mjadala, baadaye utapatiwa nafasi pia ya kuweza kujibu yale tulia niongee, usianze kuwa unajua ukienda zaidi unaweza ukatoka nje. Naomba uwe na heshima. Mimi ndo nimepewa na ninajaribu kupatia mwongozo, na kama unajifanya kwamba huwezi kuelewa unaleta taharuki kwa bunge, naomba utulie. Utapatiwa nafasi kwa sababu hawa waheshimiwa wote ndio wameomba nafasi ya kuongea. Baada ya kuongea, wewe ndio utakuwa wa mwisho kuweza kutoa majibu ya wale waliosema. Iwapo kutakuweko na kitu natakana kujibu, wewe ndio utajibu ili uweze kuwafahamisha zaidi wapate ufahamu. Mheshimiwa hawezi kuuliza kibinafsi. Kama ni kibinafsi angekufuata nyumbani ama kwa ofisi yako akaja kuulizia. Anauliza kwa niaba ya bunge na wakazi wa Kilifi. Kwa hivyo tafadhali, ningependa muichukulie kiheshima kama vile ambavyo inastahili. Kwa hivyo kama kumeulizwa kitu na wewe ndio umetoa hii na ndio umeleta, tukaa mahali nukuu, baadaye ukipatiwa nafasi uweze kuwajibu ili uweze kuridhika, wafanye uamuzi wao. Inafikiri itakuwa bora zaidi tukienda kama hivyo. Mheshimiwa Changawa apewa nafasi uongee, lakini kama ilikuwa ni kumpatia habari, nafikiri yeye amekataa, na la muhimu ni kwamba mwenyekiti baadaye ana jukumu la kujibu wale wote ambao watakuwa kuna habari wanahitaji kupewa. Kwa hivyo mwenyekiti, ukileta hoja kama hizi huwa unatakana unukuu baadaye, ndio sababu unapatiwa Kiingereza naambiwa let the mover respond. You respond to what members have raised. That is a very good opportunity. But you cannot heckle, because if you heckle, you lose the opportunity and you may risk being moved out of the house. So, Mheshimiwa Changawa, take your seat. The information has lapsed. The one whom you wanted to give the information has said she doesn't need an information, but she needs a report, which is very clear, and the mover will respond later. So let's proceed to the next. I think the next is Mukumbi. Give her the rights to also.
Asante sana Bwana Spika. Nashukuru kwa fursa hii na nasimama nikiunga mkono kuongezwa kwa muda kwa hii kamati ya ad hoc kuhusiana na jambo zima la Shakahola. Mheshimiwa Spika, kama zile sababu zilizoorodheshwa hapo haswa kuhusiana na wale washikadau katika swala hili zima, tukiangalia sisi kama jamii ya Wamijikenda hapa Kilifi, wazee wa kaya ni wazee wa maana sana, na wakati tulipokuwa tunaonana na washikadau tulijaribu sana ili tuwapate hawa wazee, lakini wakawa wameshikika kwa kiasi fulani. Halafu jambo lingine, kuna stakeholder mmoja ambaye ni wa maana pia, ni governor. Tunataka tusikie governor wa Kilifi ili yale maoni yake tuweze kuyaingiza katika ile kamati, kwa sababu yeye kama rais wa hili jimbo ilikuwa ni muhimu, na tusiokuwa hatukujaribu kumpata, lakini hatukujaribu kufuatilia na yeye, lakini hatukupata ile fursa. Ndio maana tunasema tuongezwe siku 30, mimi nikiwa mmoja wa ile komiti, ili tuone tupate haya maoni ya hawa wazee, kwa sababu sisi na mila zetu, maswala yakitokea ya majanga kama yale, haswa lile janga la vifo vya watu wengi, kuna vile wazee wa kaya, kuna maswala ambayo wanaweza kutusaidia huko mbele kuhakikisha kuwa maswala kama yale hayatatokea tena hapa. Na pia katika kufikiria tunakuja na mbinu gani za kusaidia majanga kama yale yasitokee. Na pia kuna mambo ambayo baada ya hapa kuna mambo ambayo tunatarajia yawe yataenda kufanyika pale katika kile kitovu ambacho haya makaburi yame nini. Na wazee wa kaya wanaweza kucheza pati kubwa sana pale. Ndio maana tuko na umuhimu wa kuwaona na kuwasikiza. Na nitazungumzia ni kuhusu kimila baada ya watu washakufa, si ndio? Maana kuna dini na wazee wa dini tulikutana nao, lakini kuna kile kimila. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa kuwakuta hawa wazee. Hawa wazee kuna mambo ambayo wanaweza kutusaidia zaidi pia ili kuhakikisha kuwa tunaweka kinga siku nyingine masuala kama haya yasitokee. Asante sana. Naunga mkono.
Yes, Mheshimiwa Mwambire.
Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity to echo my opinion. First and foremost, I would also join my fellow colleagues for giving or taking the issue of Shakahola with a lot of seriousness. And it was of this seriousness that we expected the first 90 days the committee should have treated it. I don't see why, or I don't know why, they should hear the Senate is coming to meet the Kaya elders, the governor, and other stakeholders for them to pick it today and ask us more days. What we request as a house, let them give us the first 90 days report. Then they tell us the most important things that they want, because the bodies are being resumed even today, and we are very sure, because we don't know the extent of the matter, after the 30 days, there might be some more other bodies to be resumed. Will they come here and tell us we give them more days? This is public resources. Let the ad hoc committee be serious. So I oppose to give them until we get the first 90 days report.
Relax. Relax. Proceed, Honorable Zia.
Yes, asante. Asante sana kwa fursa ambayo umeweza kunipatia, spika wetu. Kwanza nataka kufahamisha bunge ya kwamba ile ya kwanza motion, mjadala wa kwanza tuliweza kupitisha kwa siku 60, si siku 90. Kwa hivyo ni wafahamu hilo. Pili ni kwamba ilikuwa 60, siku 60, si 90. Hiyo ifahamike na kizungu ni hicho. Lingine ni kwamba Mheshimiwa Spika, ni kwamba ad hoc committee inaendelea kufanya kazi vizuri sana, na ndio maana tunaomba huo wakati uweze kuongezwa, kwa sababu kunayo ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti katika hiyo kamati ameweza kuyaelezea ya kwamba kunao washikadau wengine ambao hatukuweza kuwafikia. Hata wewe pia huku hatukuweza kukufikia kwa sababu pia wewe ni umuhimu sana, na hata pia kulikuwa kuna hayo mapendekezo pia wewe nawe pia tuweze kukufikia kwa sababu unahusika moja kwa moja kutoa mchango.
Mheshimiwa Zia, wewe ni bunge ama wewe ni nani? Kwa sababu kila mheshimiwa ajiangalie. Mheshimiwa Lilian ameshtuka nafikiri ni yeye. Mheshimiwa Emmanuel Baya akaangalia, pengine inaweza kuwa yeye. Twahiri pia anaangalia, anaweza kuwa yeye, Mheshimiwa Inzano.
Mheshimiwa Spika,
Si uwe wazi ili useme ni nani, ili bunge liweze kuelewa, kwa sababu uelezee mtu
Mheshimiwa Spika, ninaongelea kukuhusu wewe, nasema kwamba wewe pia Mheshimiwa Spika ni kiungo muhimu katika hiyo hard work kuja
kama ungeeleza namna hiyo ingeeleweka, maana bunge walikuwa kila mmoja anajiangalia kama ni yeye ama ni nani.
Yes. Walikuwa wale ambao walikuwa wananifuatilia walikuwa wanaelewa kwamba nakulenga wewe Mheshimiwa Spika. Asante sana kwa hayo marekebisho. Mheshimiwa Spika, sioni haja ya kuona kwamba tuendeleze huu mjadala ama tupingane, kwa sababu nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti ameeleza au wazi wazi na kuelezea kwamba kunao washikadau wengine ambao wanastahili kuhojiwa, na pia sisi hatukuweza kuwafikia kwa sababu huo wakati haukutosha. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Spika, ni nawarai wenzangu, waheshimiwa wenzangu, ili waweze kuungana na mimi na ile timu yote ambayo inashughulika masuala haya ya hapa Kilifi. Kwa hivyo Mheshimiwa Saidi, Mheshimiwa Grace, ungana na mimi na wale wenzangu tuweze kuhakikisha kwamba tunaongeza huo wakati ili tuweze kuja na ripoti ambayo itaweza kuleta manufaa ndani ya hii Kilifi yetu.
Honorable Tete, you had put an intervention.
It's Honorable Twahir using my card.
The intervention is on Honorable Twahir.
Kama unataka kuongea na mimi.
Zia, take your seat, please.
Yes, thank you, Mr. Speaker, for giving us this opportunity. Mr. Speaker, the member on the floor was explaining to us about the time frame that they were given. It wasn't enough for them. And the time frame that they are asking is 30 days. Mr. Speaker, we all understand that the Shakahola issue is very sensitive and is something that is a serious scene. But Mr. Speaker, we want also serious engagement by the same committee, like the 90 days that we, the 60 days, the first 60 days that we gave them. That the explanation like the chairman is giving us, like they didn't meet the Kaya elders. Mr. Speaker, yesterday we were at the ceremony of Mekatilili wa Menza, and the Kaya elders are all around in this Kilifi County. They don't live in Nyeri. Mr. Speaker, yes, thank you. Thank you. Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Members, make good use of the intervention, members.
we are,
If you are given an opportunity to, because you have placed an intervention, please stick to that, so that at least we can have the best environment to execute this matter.
thank
We don't want another disaster.
you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. I stand guided.
Chairman, disaster, sit, just sit, please. Because it has not reached your committee, disaster committee, so just sit.
Mr. Speaker, I understand the chairman disaster management is also coming from that area of Shakahola. What we are suggesting here, Mr. Speaker, we want serious engagement by the committee, other committee. If you are given a mandate of 60 days and you want extension, we need serious explanation why another 30 days. You want to meet the governor, the governor was not seen. The governor is always there. You just book an appointment with the secretary. Mr. Speaker, Mr. Speaker,
He is on an intervention. How can we have an intervention on an intervention?
Mr. Speaker, you see, we are intervening the way this motion was presented, was put in this house. The explanation why the committee is seeking for more days. The committee for Kaya elders were not seen. These people are within the area, Kilifi County. The governor was not seen. The governor is the president of this county. Mr. Speaker, I need protection. Mr. Speaker, the recommendation by the chairman of the committee to get more 30 days is not valid, Mr. Speaker. Thank you very much. I stand to oppose this motion.
So that was a contribution, not intervention. Honorable Edward, Honorable Dr. Edward, just proceed.
Asante sana, Bwana Spika.
Just sit, Honorable Zia.
Mheshimiwa Zia, tafadhali.
Honorable Zia, you are contributing or you are on a point of order? Okay, Honorable Zia, Honorable Dr.
Zia, utaongea bwana.
Zero, just sit so that he can conclude.
Huyu unajua shida yake ni hana shida. Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka kufahamisha mwenzangu ambaye amekuwa hapo kwa intervention ya kwamba ya kwanza tulipewa siku 60.
You were supposed to make your contributions.
Yes. So Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa niko katika hii hoja ya kwamba tuweze kuongezewa huo muda, na sababu nilikuwa ni ile ambayo ya kwanza ni ile ambayo nimeelezea kwamba kuna stakeholders ambao hatuja onana nao.
Just proceed with your
Mheshimiwa Spika, tena yes, washikadau kwa Kiswahili.
Kiswahili wanaitwa washikadau.
Asante sana kwa marekebisho. Pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba katika hali ile ambayo iko pale Shakahola inatamausha, na pia ambayo nimeangalia chenye ambacho kinaendelea cha ile mili mpya ambayo inaendelea kuna zile kaburi ambazo ziko pale, lakini kuna kaburi zingine ambazo bado ni mbichi na watu wengine wanatolewa, ni watu ambao bado hawajaoza wengine. Ni kuonyesha kwamba kuna mapendekezo fulani ambayo tunastahili kuweza kujua zaidi, yani uchunguzi tuweze kuchunguza, tuende tuchunguze zaidi kuhusiana na je, hawa maofisa wa polisi ambao wako pale Shakahola, je, wanaifanya vipi ile kazi? Ama kwa sababu tulitangulia tukaenda, lakini yale ambayo walituambia na venye ambavyo inaendelea kutukia ni kuonyesha kwamba kuna ulegevu fulani ambao unaendelea kufanyika pale Shakahola. Hivyo basi ndio tukawa tunaomba hiyo nafasi ili tuweze kuonana na hao washikadau na pia tuweze kurudi tena kuonana na county commissioner na yule police commander katika hii Kilifi County, tuone ni shida inatokezea na wapi. So Mheshimiwa Spika, tunaomba na kuwasihi wenzangu waheshimiwa hapa waweze kutupatia huo muda ili tuweze kuenda kuchunguza zaidi, ili tutakaporudi tena hapa kwa bunge na kupeana hiyo ripoti, iwe ni ripoti ambayo itakuwa iko na majibu ya Wakenya ili waweze kujua zaidi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Labda kabla msemaji mwingine ama mheshimiwa mwingine kutoa changizo zake, ningependa tu kuwashauri. Wewe chukua kiti yako. Ile kitu ambayo ni muhimu waheshimiwa, kama unaomba ueleweke, kwa sababu haya ni maombi umeleta bungeni. La kwanza inatakikana utoe maombi yako vizuri ili waheshimiwa wakuelewe, ueleweke.
Na anayeomba pia huwa mnyenyekevu. Mnyenyekevu, mwenye maneno tamu, mwenye kuvutia, ili wale wenzako waweze, yule anayemuomba aweze kujua anaombwa na awe na moyo wa huruma akubalie. Lakini nyinyi vile mnafanya, msichukulie kwamba kiurahisi kwamba kuomba ni rahisi. Ndio unaona wengine huenda wakaomba wakapewa ama wakakubaliwa, wengine wakaomba wakaambiwa kwamba ngojea ama wakanyimwa. Naomba utaratibu kidogo, ili nyinyi mnaomba muombe kwa hali ambayo kidogo itakuwa inaeleweka, kila mmoja aelewe, bunge zima lielewe, kwa sababu maombi yenu mliotoa hayakutolewa tu kwa hapa bunge peke yake. Kilifi nzima inasikiza na Kilifi nzima inafuatilia, Kenya nzima pia inafuatilia, na hata dunia nzima inafuatilia. Hili swala kama lingefanyika kwa gatuzi lingine ingekuwa rahisi sana, tungekuwa tunafuatilia kwa kando. Sasa liko kwetu mikononi. Ninaona kadri vile tunavyoenda tunaweza kuwa tunaenda kinyume na matarajio ya wengi, na itakuwa ni fedheha kwetu kama bunge zima. Ningewaomba nyinyi ambao pia mtaongea, kama mko katika ile sehemu ya wale waombaji na wale sehemu ambao mnataka kupatiwa habari zaidi ili mkubali maombi ama mtoe uamuzi, muongee kwa lugha ambayo inaeleweka na muongee kwa ufasaha ili wakazi wa Kilifi waweze kufuatilia vizuri. Na nyinyi ambao mmetoa maombi, mtu kusema kwamba sitaki haimaanishi kwamba usimame kwa kiti chako na umuote, kwa sababu ni kuonyesha kwamba unamlazimisha. Hapa hakuna cha ugaidi. Hapa ni mambo ya maelewano na ujasiri, si kuonyesha vidole, lakini ni kuelewana. Kwa hivyo ningeomba tafadhali tuifanye kwa njia ambayo ina ufasaha vizuri, hata kama pengine hazionyeshi vizuri mashini zetu nyingine hapa zina hitilafu kidogo ya mitambo, lakini tukiifanya vizuri pale mtapata nafasi. Najaribu kuwapatia mwongozo ili kidogo ilete ladha. Nataka waheshimiwa pia hata tukitoka hapa hii siku yetu isiwe imepotea. Watu waseme kweli hili swala ni gumu katika kule Kilifi, na waheshimiwa wametoa rai hii na waheshimiwa wakatoa uamuzi huu, uwe pia ni wa busara. Itakuwa ni vyema zaidi, itatusaidia hata siku zijazo, kwa sababu lolote tufanyalo waheshimiwa litatumika lile lile siku zijazo kama mwongozo. Kwa hivyo ningewaomba tafadhali, Mheshimiwa Morris, nafasi ni yako ya mpatie Morris hapo juu. Oh, wacha Morris alafu Edward tarudi.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi kabla sijaunga ama kupinga. Kwanza kabisa ni kuwa na huruma na wananchi wa Kilifi. Wananchi wa Kilifi walipatwa na msiba hapo Shakahola, na kamati hii ikaundwa ikapatiwa siku 60 ili kuweza kutuletea habari kamili juu ya yale ambayo yalifanyika pale, na sababu ambazo zimetolewa kwamba wanataka waende wakutane na gavana, waende wakutane na wazee wa kaya. Sidhani hawa wazee wa kaya na gavana walihama kaunti yetu ya Kilifi. Na muda wa siku 60 uchukulie ni wewe jamaa yako alipotea kule ama alifariki, halafu hapa umepatiwa siku 60 umletee habari nini kiliendelea, unaomba tena muda kwa sababu hayakuhusu wewe. Na ikiwa mumechunguza siku 60 na hamjapata ripoti kamili ya kuleta hapa kwa bunge na kuweza kutufahamisha, inaweza kufahamika kwamba pengine hamna hiyo elimu ya uchunguzi wa hayo mambo, kwa sababu kama mungelikuwa na elimu ama fikra na mawazo na ya kuweza kuleta hiyo ripoti mngeleta hapa bungeni. Na ikiwa pengine ni tuongeze, kwa sababu mnataka kutafuta wataalamu waweze kuwasaidia, hilo mtuambie ili tuweze kuongeza tukiwa na sababu maalum kwamba tunaenda kutafuta wataalamu wawasaidie.
Honorable Changawa.
Lakini
Mheshimiwa Spika, nafikiri tuko na kamati nyingi katika hii nyumba, na kamati ni an extension ya nyumba mzima. Kwa hivyo chochote kinachofanywa na kamati Kama wakiona hakina maana, inamaanisha kwamba wewe nawe ni mmojawapo. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba mheshimiwa ambaye yuko kwa sakafu apeane pole, kwa sababu kamati haikujichagua yenyewe na iliwekwa ndani ya hii nyumba. Na pia nataka pia kumwambia ya kwamba gavana tunajua yuko, lakini je, waweza amka leo ukaenda ukamtafuta gavana ukampata? Ama ni lazima yeye apeane siku na wakati wake ya kwamba anapatikana? Hawa wazee wa kaya tunajua kwamba wako, lakini ni lazima uongee na wao wakupee siku maalum ili wao wenyewe ndo waconfirm ndo waende ukawaone. So nataka niseme ya kwamba hata kama tutachangia sana huu mjadala, lakini tuangazie ya kwamba huu mjadala si mjadala wa kuchezea. Ni mjadala ambao hata Senate kamati ya ad hoc iko na extension wameomba na wakapewa, lakini hapa sisi kama waathirika tunaenda kulichezea, basi litatukula wenyewe kama alivyosema Mackenzie.
Endelea.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi ninaendelea tu kutoa mapendekezo yangu bila woga wala kutishwa na mtu yoyote. Na sihitaji mtu aniongoze kwa sababu mimi naongoza wodi ya Kakuyuni na wananiamini kwamba naweza kuongoza na sitaki kuongozwa hapa. Jambo ambalo ni la wazi na la uhakika ni kwamba hatunaongea kuhusu watu waliofariki, watu ambao familia zinasubiri ripoti waambiwe nini kilitendeka. Hapo ndipo ambapo tupo ili waweze kupata ripoti kamili na kuongezewa muda. Unaweza kuongezewa, lakini kukiwa na sababu maalum. Sababu ambazo zimetolewa hazistahili kuongezewa hata siku moja. Pengine mtuletee sababu nyingine mbadala ambazo zitatufanya kwamba tuweze kukaa kama bunge na kuweza kuongeza muda. Lakini kwa haya maoni yangu mimi, familia zilizoondokewa zinahitaji ripoti haraka, na nyinyi msiigize Senate kwa sababu imeongeza na nyinyi muongeze. Nyinyi mko katika Kilifi County, Senate iko Nairobi. Nyinyi mna nafasi ya kupata ripoti kamili hapa Kilifi haraka kuliko wale wa Nairobi. Kwa hivyo mtuletee hiyo ripoti tujue ni upungufu gani uko ndani, ili kwamba tujue kama ni muda uongezwe, kwa sababu mmeishia mahali fulani, bado mahali fulani mfike. Hamwezi mkaomba ripoti siku 60 mmepatiwa, mmezunguka zunguka, sijui mmeenda wapi, mnakuja hapa mnatuletea ripoti namna hii. Mheshimiwa Spika, mimi napinga kabisa kuongezwa hata siku moja katika mjadala huu.
Honorable Zero. Honorable Zero. Zero from Mwanamwinga.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia hii nafasi ili pia mimi nitoe maoni yangu. Mimi pia nimesimama kupinga kuongeza kwa huu muda wa siku 30. Na kwa sababu Mheshimiwa Spika, hata Biblia inasema wewe kama umepewa kidogo na hujarudisha, hujaonyesha faida yake kile ambacho umefanya nini umepewa, alafu unakuja tena unaomba tena cheki, si utapokonywa hata kile ambacho ulikuwa nacho pia. Kwa hivyo hii kamati ilipewa, iliomba mwanzo, haikupewa, iliomba muda wa siku 60, na kama nyumba tuliwaheshimu kama kamati, kwa sababu tulikuwa na hamu sana na kujua nini kinaendelea katika Shakahola, na hamu yetu ni kutaka kujua report, ni kutaka kujua ni nini wamezumbua kule Shakahola. Sasa baada ya siku 60 mnakuja mnatuambia mnaomba siku tena 30. Mheshimiwa Spika, hii naona itakuwa ni kama ni kujirudisha nyuma kama nyumba. Kwa hivyo mimi nisimama ninapinga, na waheshimiwa tupinge hii ripoti haraka kwa sababu naona masaa pia anaenda.
Honorable Morgan. Give him the rights, please. Morgan, Honorable Morgan.
Okay, asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mimi nimesimama kupinga kuongezwa kwa sababu moja tu muhimu. Mheshimiwa Oscar ametuambia kwamba wanangoja senators hao wa senator wakuje waungane Watupatie ripoti. Ambao sasa kama hawatupatia kwa kazi watufanyie hapa. Mbona wangoje wale waje ndio waungane watupatie ripoti yao? Ni kuonyesha kwamba hiyo kazi yao wamefail na hawakufanya kitu yote ya maana. Na nimesema kupinga 100%.
Honorable Meso.
Thank you, Mr. Speaker, sir, for giving me this chance. Honorable members, anything which is emergency or anything which is very serious, it can take only 1 week or 2 weeks. We gave these people 60 days. And again, they are coming back, they need another 1 month.
We gave the members, we gave the committee, the committee 60 days, yes, yes.
The members, the committees, yeah, 60 days. And again, they are coming back, they need another 30 days. Are we taking these people to be very serious about it? And there is no report that they have given us in this house. Bodies are rotting in the mortuary. Postmortem has been done. Nothing. They have told us that postmortem was A, B, C, D. Are they very serious that they need another 30 days? They don't need those 30 days. So I oppose 100%. And they should not even go back to their drawing board. I just think this committee should be banned. Because now they are waiting for the senators to come. Senators are just visitors. The committee of Kilifi, they belong to Kilifi. Governor is there 24/7. And I think they are meeting governor almost every day. And now they are coming here telling us meeting governor is a problem. Meeting Kaya Wazee is also a problem. And I can remember yesterday the area MP, just 30 minutes, he met them. And the function was then perfect. How come that they are telling us meeting the Kaya people will take them another 1 month? This is a very big joke. Kilifi people are watching, not only Kilifi, because most people who are there in the mortuary, most of them are from upcountry. They are not taking us to be serious. So I oppose and I oppose, and this committee should be banned. Thank you, Speaker.
Honorable Umi, give the rights to Honorable Umi, please.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii nafasi. Mimi nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hii siku ya leo sisi kuwa hapa kukutana tena. Mimi nimesimama kuunga huu mjadala na nawaomba waheshimiwa kwa unyenyekevu, nawaomba tuunge mkono. Tumekula ng'ombe mzima, sasa tuacha mkia. Kuna msemo unasema, Mheshimiwa Spika, tumekula ng'ombe mzima tusibakishe mkia. Tuungeni jamani, naomba kwa heshima na taadhima. Asante Mheshimiwa Spika.
Honorable Emmanuel Baya, the member for Marafa. I'm told is now Ustad Emmanuel.
Thank you so much, Honorable Speaker. And before I make my contributions, I think I'm not either opposing or supporting the motion. But I would wish to make the following regards. Honorable Speaker, Honorable House, we, with all the intelligence and wisdom of the House, we thought it was better and great to form the ad hoc committee for the issues which were so contentious prevailing in our county, so that we may get a very clear way forward with the report of the ad hoc. I'm aware of the challenges that this committee have gone through, but also deeply in my heart, I'm concerned because I haven't heard anything from the committee of what they have at least managed to do. And this committee is consisted or is consisting of very able and very intelligent members whom we trusted them to bring a very, very clear answer to this equation of all we are all of us aware of it. But What is not getting to my heart and to my mind is that they didn't map what they're about to do. They left out resources they have already consumed. I'm very much concerned about the time they have already consumed. And I'm also very much concerned about the people of Kilifi who are there waiting for this report. I would love to add 30 days, but why? Convince me. Because 60 days for a very pertinent and very contentious issue like this massacre, I would agree with Honorable Meso. 12, 15 days, 2 weeks could have brought something tangible to convince us to add 45 days in that. Because we are now seeing the right and the way this committee is going, or this committee is moving. But because they have failed to convince us or to give a very short but brief report of what they have found out, what are they, where they are, and where they are moving, so that we move together, Honorable Speaker. Thank you so much. I stand before, maybe I be in the group of nays or of ayes.
You abstain.
I still need information.
You abstain, but they will convince you, don't worry.
Thank you. Thank you.
You told them to convince you, so they'll try.
Thank you so much. And one thing, Honorable Speaker.
Honorable Tatu. Oh, okay.
The honorable member from Adu, I stand to be corrected, because that area was declared a crime scene. And that means people were not allowed to go in. Maybe as a committee you were allowed to go in, but you have said something that really disgusting and also giving my way of making decision very divided, because you said they are fresh, fresh bodies. If they are fresh bodies, that means they are fresh graves.
And if there are fresh graves, there's fresh death.
They are fresh death. How? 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 And we know that. Yeah, honorable members, I said I'm not against giving you more days. It's only a matter of you convincing me. So please give me time so that you can understand me, so that I can give you or grant you this time and moment. So thank you so, so much. I just want to know, honorable member. Yes, please. Not me to grant you that space. So thank you, Honorable Speaker, and thank you so much, honorable members. And I know, and I'm very much sure that, I'm very much that aware that this House, with the mood that I see, they will make a very informed decision. Thank you so much.
Honorable Tatu.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi hii. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikishia hapa leo salama salmin. Mimi pia napinga komiti hii kwa sababu kama mulipewa siku 60 na hamjaleta ripoti, je, mkiongezwa siku 30 mtaleta ripoti kweli? Siku 60 naona hizo zilikuwa zafaa kabisa, hizi 30 ni kidogo, bado hamtaleta ripoti, mtatuambia bado tuongeze siku zingine. Kwa hiyo mimi napinga mpaka walete report, tujue wamefikia wapi, walipitia challenges gani. Pia sisi labda tunaweza kuwasaidia katika hilo. Kwa hiyo mimi napinga hadi pale watakapoleta report na sisi pia tuikalie tuijue. Asante sana.
Honorable Paul Charo Kitsao.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ambayo nimekuwa nimeitafuta. Mimi Mheshimiwa Spika ni mmoja wao katika hiyo kamati, na tulipoanza hii safari ya kuchunguza ni kitu gani ambacho kimetendeka kupitia kwa huyu mchungaji ambaye si mchungaji halali kulingana na vile ilivyo, tulitembea na tukachukua maoni, tukawasikiza wazee wa vijiji, wa nyumba kumi, mpaka na tukapata mama mwathirika pia naye akatupa ujumbe wake vile vilivyokuwa.
Na tumeendelea na safari hiyo ya kuongea na washikadau mbalimbali, na mwisho tukakomea kule bunge lile la Seneti, na mawazo ambayo tuliyapata, tukawa kuna mahali ambapo kumebaki ya kwamba tupate uchunguzi kamili na mawazo ambayo tutayapata, maoni ambayo tutayapata kutoka kwa viongozi wale ambao walikuwa wamebaki ama washikadau wengine ambao walikuwa wamebaki, na muda wetu ukawa umetupa kisogo. Hivyo basi ikabidi ya kwamba tukae tuombe katika bunge hili ya kwamba ule muda ambao walitupa, ya kwamba yale mawazo ambayo tuliyapata bado mahali ya kwamba tuweze kumaliza, tupewe muda wa siku 30 ili tuweze kuwaona wale ambao, ndio maana tumeomba huu muda ili tuweze kuhakikisha kwamba wale wengine ambao hatukuwafikia tuweze kuwafikia, watupe maoni yao ili tuyaweze kuyaleta katika bunge hili, ili tuhakikishe ya kwamba hakutatokea pasta mwingine ambaye ataleta mambo kama haya, kwa sababu kitendo ambacho kilifanyika kimeshangaza ulimwengu mzima. Na tunapotembea kila mahali tunapotembea tunaambiwa ni nyinyi ni wale wa Shakahola. Hata pasta yoyote atakayetoka hapa akielekea sehemu nyingine akisema mimi ni na mhubiri wa kutoka Kilifi, anasemekana ni kana kwamba yeye ametoka kwa Mackenzie. Ndo naomba waheshimiwa wenzangu, huu muda tupewe huu muda wa siku 30 ili tuweze tumaliza, tuweze kuchukua maoni kwa wale wazee wa kaya, gavana na viongozi wengine, wachungaji wengine ambao tuko nao ambao pia hatuwaweza kuwafikia, tuwapate, tuchukue maoni yao, halafu tujitolete hapa tuwaseme ya kwamba tumepitisha hii, tumechukua hii na tukajua, na saa hii tunataka tufanye sheria ya kwamba kiongozi yoyote ambaye atakuwa
There's an intervention from Dr. Zero.
Asante sana.
Bwana Spika, nafikiri tumeelewa zile sababu ambazo zimepeanwa na ni kwa nini wanaomba muda. Sababu ambazo zimepeanwa nafikiri ni wanataka wamzunguke gavana wampate, wanataka wazunguke wazee wa kaya. Na wewe nafikiri umeweka hili jambo wazi ya kwamba unaweza omba kwa njia ambayo yule mwenye unamuomba kwa kuelewa. Sasa kwa ufupi ni kwamba hii kamati waheshimiwa wamekosa kuelewa na hizo hoja zenu. Hatuwezi kuwa tutapata mwezi mmoja mwende mzunguke gavana. Hatuwezi kupata mwezi mmoja mwende mzunguke wazee wa kaya. Nafikiri kile ambacho kimebaki sasa ni kwamba mkubali tu kwamba mmeomba kwa njia ambayo haikuweza kuridhisha waheshimiwa, na mridhike na yale ambayo waheshimiwa wamepitisha kwamba hawatawapatia siku 30, mtuletee ripoti wenye wataka kusikia.
Honorable Zero, is that an intervention?
Nishamaliza mheshimiwa.
You are out of order. Honorable Paul, proceed please.
Tafadhali waheshimiwa, nataka tu kuwasihi kwa unyenyekevu tumalize hii safari kama mwenzangu alivyosema ya kwamba tumeanza vizuri, bado tu huo mkia tumalizane. Kwa hivyo tafadhalini, nawaomba kwa heshima zote mtusaidie tumalize, tutulete ripoti. Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii.
Honorable Changawa, please.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipea nafasi hii kuchangia katika hii hoja ya kuongezwa kwa muda kwa kamati hii ya mikosi. Nataka niseme kwanza kabisa ni quote hii kitabu yetu ya taratibu za Bunge mahali ama standing order number 160 A 5, sorry, 4 AB inasema hivi, lakini nitasoma kwa Kizungu maana sijapata kitabu ya Kiswahili. An ad hoc committee established under the standing order A may not deal with a matter that falls within the mandate of another committee and B shall submit its report to the assembly within 3 months, that is 90 days, And shall upon submission of the report stand dissolved. Nataka niseme hivi ya kwamba kupitia kwa standing order namba hii, kutable ripoti katika hii nyumba ya ad hoc committee ilikuwa inamaanisha ya kwamba kazi ya hiyo kamati imeisha. Hakungekuwa na nafasi tena ya kuomba kuongezwa kwa muda. Standing order inaongea. Sasa nasikia viongozi wanasema ya kwamba ili kuongeza wao walikuwa ni wapate mwanzo ripoti. Ripoti tutaipeana vipi kama standing order zetu zenyewe zinasema once ukisubmit report imekufa? Kitu nyingine ambacho sasa pia nituongelelee ni kwamba standing order inaongea kuhusu siku ama miezi mitatu, that is 90 days. Kamati ilipewa siku 60 peke yake. Ndani ya siku 60 kuna procedures ama kuna njia za kufata kabla ya kamati iitwe kamati. Kuna vikao vya kuchagua viongozi wa hiyo kamati, kuna vikao tofauti tofauti ndani ya zile siku 60. Na ndani ya zile siku 60 sisi ni waheshimiwa, tunajua pia ya kwamba hata tuko katika kamati zetu, wengine ni viongozi ama ni wana we are chairs in our committees, lakini pia tunajua ya kwamba kuna majanga na mengine ambayo pia yanatupata kama wanadamu. Kwa hivyo katika zile siku 60 si kazi ya kwamba utaanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, hata kama ni wewe hauwezi fanya hivyo. Sasa basi, ikiwa tunaomba hizi siku 30, nafikiri itakuwa ni kwa ajili ya mujibu wa sheria ya kwamba standing order ilikuwa inasema 90 days, sisi tukapewa 60 days. Saa hii tunaomba zile siku 30 zengine ili tuongezewe. Sasa kama nilivyokuwa
That's an intervention from Honorable Meso.
Nitaruhusu Mheshimiwa Spika, lakini
Mimi ndo nimeruhusu, wewe ni ukae tu.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, the member on the floor is misleading us. Nobody told them that they should come over here for the extension. According to the standing order, you have read it so well.
namba
The standing order that you have just read, and who decided to bring the motion about the extension?
Honorable Changawa, just sit. She's talking to the house, not to an individual.
Yes. We just want to know reason why it was brought in the House. If you are reading the standing order, who told you, the chair of the ad hoc, to bring that in the floor? It is your mistake, not our mistake. So yes, it's your mistake. Since it is here on the floor, we must debate about it.
She's on an intervention. Give him an opportunity. Honorable Changawa will proceed. In case there will be any issue, he will clarify. Just proceed, Honorable Meso.
Yeah, he's telling us about the standing order. But when we came here, there was nothing on the order paper about the extension. It was the committee themselves that decided when they heard that the Senate are coming to meet the health department, it's when they decided to do that. So that is not our mistake, it's their mistake.
Proceed, Honorable Changawa.
ni sawa.
I'm wondering, you are even raising a hand while the mic is on.
Nataka kumsaidia ya kwamba ijulikane ya kwamba, asante, nataka kusaidia nyumba ya kwamba na ijulikane ya kwamba tuko nyumbani, hatuko katika biashara za bunge, kwa sababu tumefunga bunge letu, na biashara ambayo inaingia katika ibunge tukiwa tuko nyumbani inaingia under special gazettement, ambapo special gazettement haifanywi na kamati, inafanywa na viongozi hapa.
Saidia nyumba, Mheshimiwa Changawa.
Sasa si makosa yetu ya kwamba tumeingiza ama swala la hii ajenda la kuongezwa kwa muda limeingia katikati, halikuwa kwa order paper. Si makosa yetu, ni wenye walifanya that gazettement. Kwa hiyo hii haikukaliwa na ile House Business Committee. Alafu nikiendeleza huu mjadala katika zile siku katika ile kupeana report, tabling a report, the standing order is very clear. It shall submit its report to the assembly within 3 months and shall upon submission of the report shall be stand dissolved.
Okay. Okay.
Kumaanisha tungekuwa tumepeana ripoti leo, hiyo kamati ingekuwa imeisha, hatungekuwa na uwezo wa kuomba tena extension.
Honorable Ngome, Honorable Changawa, take your seat. Take your seat.
Ni tuombe extension then ndo tulete ripoti.
Honorable, take your seat, please.
Nataka ieleweke.
Honorable Ngome is on an intervention. Honorable Ngome, please. Just sit, please.
Asante.
He has every right. Take your seat. Honorable Ngome, please.
Asante sana Bwana Spika kwa nafasi hii. Ndugu yangu au Mheshimiwa Changawa amezungumza kuhusu sheria ya Bunge kwamba kamati ilipewa siku kulingana na sheria ilikuwa inatakana ipewe miezi 3. Na kusema kweli, baada ya kwamba amepewa hiyo 60, ni siku 60 wakalie hiyo komiti, kulingana vile ambavyo wamejieleza ni kwamba hakuna mtu ambaye amewaambia au amewazungumzia, na alivyoisoma ni kwamba wao ndio ambao wameleta huu mjadala kwamba waongezewe hizo siku. Lakini kusema kweli, kisheria ilikuwa hizo siku 60 walizopewa waendelee, na ilikuwa haina haja waje kwa bunge watuombe sisi waheshimiwa nafasi, kwa sababu sheria inasema ni siku 90.
Si utaongea, relax, utaongea.
Asante.
Okay, conclude, Honorable Changawa. Wait for the mic, please, so that you can be in record.
Nataka niseme ya kwamba sheria ya siku 90 ziko. Sheria katika standing order yetu ya kuomba extension iko, lakini hauwezi ukatable halafu ukaomba. Kwa hivyo nataka ieleweke ya kwamba hii kitabu iko kote kote, ni kama Biblia, ya kwamba hata Senate walipewa zile siku walizozipewa, lakini mwisho wake wakarudi kwa sababu biashara ilikuwa ni ya dharura na ilikuwa ni ngumu, wakaomba nafasi. So nataka niseme ya kwamba hili halifanyiwi hii kamati hadi leo, itafanyiwa mpya keshoni. Bado tuko katika hili bunge, tunafanya biashara muhimu sana. Kotini kwenyewe saizi, jana sote tuliona wenyewe Mackenzie ameongezewa siku 47, bado uchunguzi ufanywe. Yuko na miezi mingapi Mackenzie? Lakini kwa nini jana akaongezewa siku 47? Ni kwa sababu uchunguzi haufanywi vile tutakavyobeba sisi ama tunavyotaka kubeba. So nataka niseme ya kwamba Rais aliunda jopo la kuchunguza masuala ya dini, makanisa, na wataka kunambia hili jopo litachukua muda wa mwezi mmoja kufanya hii biashara, not unless kama hautakuwa serious. Lakini nataka niseme ya kwamba kama tunataka kuleta vitu ambavyo viko na misingi na viko na uzito na venye vitasaidia watu wetu, then tunawaomba tuongezeni ule mwezi mmoja, then musikizie ile ripoti tutakayowapeana, kwa sababu nyinyi wenyewe ni mashahidi, mlijionea wenyewe tulipokuwa Senate. Mjadala ulipokuwa Senate na kamati yetu haukuwa rahisi, lakini ulikuwa mjadala mpaka wao wenyewe kama kuna ripoti wao wataandika, nafikiri mengi watabeba ya Kilifi. Sio, nataka niseme hatukuombi hii nafasi ili tukaichezee, tunaomba hii nafasi ili tuwasaidie watu wa Kilifi. Na wachungaji wenyewe tulipokuwa tunawahoji, wao wenyewe kuna mapendekezo mengine ambayo sisi hatukuwa nayo, wakayapeana kwa sababu walikuwa wanaona ni muhimu sisi tuende zaidi ya hapo ambapo sisi tulikuwa tumepanga. Na nataka niseme ya kwamba nikimalizia ya kwamba gavana ni mtu muhimu katika hii program, na si kwamba tulimkosa gavana, tulimtafuta, lakini gavana mpaka afike mahali ambapo nafasi yake imeruhusu ndo tumuone. Tunaposema watu kama wabunge wetu, hii ripoti tunapoenda kuipeana ni ya wanakilifi wote, ambapo mpaka wabunge wetu ni lazima tuwaingize ndani tupate maoni yao, na watu wengi wengi ambao kwa hapa hatuwezi kuyataja yote ama tukawataja wote kwa hii siku ya leo ili sisi sote turidhike, hatuwezi. Lakini Kwa ule uchache tutasema gavana, spika, wabunge wetu, senata wetu na wale wengine wote ambao baada ya kupata hii nafasi tutaenda kukaa ili kuandika sasa ile programu yetu ya vile tutakavyozifanya hizi siku 10. Kwa hayo mengi machache, naomba viongozi wenzangu ya kwamba hili swala liko duniani, liko ulimwengu mzima, lakini tunalijadili wana Kilifi. So tuliangazie maamuzi yetu leo yatuchape kesho, maamuzi yetu leo yatusaidie kesho. Asante Mheshimiwa Spika.
Honorable Cantona Mae.
Mheshimiwa Spika, asante kwa nafasi hii. Mimi kwanza niunge mkono mapendekezo ya walio wengi wanayopinga nyongeza ile ya kuongezwa siku hii kamati. Mheshimiwa Spika, mimi ni mmoja wa watu ambao wameathiriwa pale Shakahola. Kule Rabai tuna dada yetu mwingine ambaye aliolewa area hizi za huku, na yeye pamoja na watoto wake 6 walipoteza maisha yao pale. Na siku ya leo nimekaa hapa sana nikitarajia kwamba pengine kuna mwelekeo ambao kamati hii ingeweza kutupatia, angalau hata mimi nikirudi kule nyumbani niweze kusema kama bunge la Kilifi kupitia hii kamati haya ndio mambo tumeweza kuyapata pale. Lakini ukiangalia ule mjadala unaoendelea Mheshimiwa Spika, ni kwamba kamati hii pengine nisitumie neno kwamba imeshindwa, lakini naweza sema kwamba haina wajuzi wa kuchunguza maswala kama haya. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba swala hili kwa kuwa limechukuliwa na serikali kuu kule tukiongozwa na waziri mchapakazi Kithure Kindiki, nafikiri serikali kuu, seneti kule ndio sehemu pekee ambayo inaweza kupatia dunia nzima na ikianza na watu wa Kilifi ripoti kamili ya mambo yaliyojiri pale, kwa sababu swala la dharura si swala ambalo ati mtu anaweza rudi hapa tuambie sijui sisi tunataka tuongezwe tena mwezi mzima kuna nini. Hii nyumba kama ina uwezo wa kumsimamisha kazi hata gavana, nyumba hii bado ina uwezo wa kumuita gavana hapa. Kwa hivyo ukituambia kwamba gavana twamtafuta hatumpati mpaka wakati wake, wakati upi? Hii nyumba ina nguvu na kamati ya ad hoc tuliyoiunda hapa ina nguvu ya kumwambia gavana leo tunakutaka kisheria kupitia bwana spika pale, na awache shughuli zake zote na aje asikize ameitiwa nini. Kwa hivyo mkituambia kwamba hamumpati, nafikiri Mheshimiwa Gavana, muda umekwenda na sisi wengine tunakwenda mbali, na ukiangalia mandhari ya nyumba vile yako, nafikiri ni wajibu wako upeane swali hapo ili wakuunga waunge, wakupinga wapinge, ili sisi tuweze kurudi. Mimi nakaa mpaka wa Kwale na Kilifi, mbali sana kutoka hapa. Kwa hivyo kwa heshima na taadhima, hebu zingatia pia sisi tunatoka mbali tuweze kufika nyumbani mapema. Asante.
Sawa Mheshimiwa, maoni yako tutayachukua, lakini tupe nafasi kidogo tuweze kusikia sauti za waheshimiwa watatu, halafu tuende kwa hiyo hali. Nafikiri tupate Mheshimiwa Mnyoki ili wale waliobakia waweze kuongea kwa uchache, tumalizie malizie.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi hii tena kuongea. Mimi nasimama kuunga mkono, na kuunga mkono kwangu ni kwa masuala mawili. Unajua hapa tunaongea siku 30, lakini kwa kikweli nafikiri sio siku 30, ni siku 16 ambazo kamati hii zitaweza kuwa na huo muda wa kushughulikia hili janga. Manake kama unavyojua programu yetu vile iko, mikakati iko, wiki hii, wiki inayofuata na wiki ile nyingine inayofuata, wiki zingine mbili hatutakuweko. Na members waheshimiwa ambao wote wako hapa watakuwa wameshikika katika zile shughuli. Sasa ningeliomba kwa taadhima Waheshimiwa, tuongezeni hawa hizo siku 30. Kikaratasi ni siku 30, lakini kwa kufanya kazi ni siku 16 peke yake ambazo watakuwa nazo. Sababu tukisema wakwamie pale walipokwamia, hiyo ripoti wakienda wakitengeneza wakituletea itakuwa ni ripoti ambayo haijakamilika. Kwa heshima, tuongezeni hizo siku. Twasema ni siku 16, si 30, maanake siku 14 watakuwa wameshikika. Asante sana Bwana Spika.
Honorable Brown Safari.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ambayo nimepata jioni ya leo. Mimi niko na jawabu moja tu ambalo ningelipenda kuchangia ama kusaidia tupate kueleweshwa na hii kamati ambayo imepatiwa hii kazi. Mimi ninavyoelewa kama upande wa ualimu, wakati mtu akiingia akianza pengine kuterm, huwa anaambiwa kwamba afanye schemes of work, kazi zake zote ambazo ataenda kuzifanya ndani ya ile miezi mitatu atafanya kuanzia wapi na atakomea wapi na comment zake zitakuwa namna gani na kazi za siku zitakuwa ni gani. Sasa shauku yangu ni kwamba hiyo ratiba yao hawa ndugu zetu, hii kamati walianzia vipi? Maana walikuwa ni waanze hizo ratiba kuonyesha kwamba wale stakeholders ambao wataenda kuwaonana nao ni kina nani na watawapata namna gani, na wako na mandate, uwezo wa kumsummon mtu yoyote ambaye anahitaji, kwa sababu wamepatiwa uwezo ndani ya bunge kwamba wanahitaji kumwona mtu fulani kwa mnajibu wa kitu ambacho ni cha hatari ndani ya jimbo letu la Kilifi. Kwa hivyo mimi nina shauku hata hizi siku zingine wakipatiwa kutakuwa kuna ulegevu mahali pale. Kwa hivyo mimi hiyo ndo ushauri ambao ningependa kupeana. Asante.
Honorable Mapenzi.
Kwa hivyo napinga kidogo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia hii. Hebu si unipatie microphone.
Huku kwangu kuna shida, ukipewa kubali tu hata kama ni jirani. Kuna matatizo kidogo ya kimitambo. Kwa hivyo napo pengine jirani amekufungulia dirisha, wewe angalia ndani tu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nimesimama mimi kuunga mkono ombi hili, na pia na vile vile kabla tuendelee, nataka kuipongeza kamati kwa shughuli walizozifanya na kuzitekeleza kwa ufasaha. Nataka niseme sijipongezi mimi kwa kuwa ni mwanakamati, lakini ukweli ulitiririka kutoka Nairobi hadi bungeni hapa kwamba kamati ya Kilifi iliweza kufanya kazi nzuri, na hiyo ni heshima kwa nyumba nzima kwamba hatujalala na tunafanya kazi. Nikiheshimika mimi katika kamati, umeheshimika mheshimiwa yeyote ndani ya hii nyumba. Kwa hivyo na nimeanza kwa kupongeza, manake kazi ilikuwa ni nzuri, ni muda tu ulikuwa haujatosha. Maombi ya siku 60 ilikuwa ni Kiingereza tutasema ni acha nipatie neno la Kiswahili. Waliomba bila labda kujua huo muda haungewatosha, lakini standing order inapendekeza ad hoc kushughulikia masuala ndani ya siku 90. Kwa hivyo kuomba mwezi mmoja ndani ya kuongezewa mwezi, tuko katika sheria ya standing order zetu, tuko sawa sawa, na yale masuala ambayo tuliweza kuyashughulikia hayajaweza kukamilika, ndiposa hatujaweza kuleta hiyo ripoti kama vile ndugu yetu Maya anavyosema kwamba alitarajia kufikia leo tutakuwa tumewapatia hatua ambazo labda wale watu wake kule walioathirika wangeweza kusaidika. Ndani ya hizo siku ambazo tunaziomba, kuna uwezekano wa yale unayotarajia kuyapata, na mnapoenda kutunyima hiyo nafasi, kuna uwezekano kwamba pia mnanyima yale ambayo ndio mungeyatarajia kufika hapa bungeni. Kwa hivyo mimi nimesimama tu kwa heshima, tuombe na waomba waheshimiwa tuunge mkono hii nafasi, hata kama umepinga hapo awali.
Una nafasi ya kusimama tena na kubadili mwelekeo, na si kwa manufaa ya mimi Mheshimiwa Mapenzi ama Mheshimiwa Oscar. Leo katika ad hoc hiyo umeniona mimi Mheshimiwa Mapenzi, kesho sitakuwa na mtakuja hapa pia kuomba labda shughuli kama hii ama pendekezo kama hili. Na mimi ninapochunguza na nione kuna umuhimu, sitapinga kwa kuwa mimi siko kwa hiyo komiti. Kwa hivyo tuangalieni kwa makini ndugu zanguni. Naomba tushirikiane. Ni muda tu huu tupate tukamilishe ripoti yetu tulete ndani ya nyumba, na hata hiyo Senate inatambua kwamba hapa Kilifi tunafanya kazi kwa sababu ya hiyo komiti tuliofika huko tukawa na mazungumzo nao. Ni heshima kwetu sote. Mheshimiwa Spika, mimi sitakuwa mwingi wa maneno, ninakaa lakini nikiomba hawa wenzangu wote tuweze kuunga mkono. Asanteni.
Honorable members, I had indicated three members, but you will allow me to give an opportunity to a senior member and a senior in age at the period she has been here, so that at least we can hear her wisdom. Honorable Radia, please.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunitambua na kunipa nafasi kama hii na mimi niweze kuchangia moja au mawili. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuniregesha salama, kwenda salama na kurudi salama. Kama mnavyoelewa, japokuwa wengi wetu sio Waislamu, lakini wanaona kwenye mitandao, ilikuwa safari nzito na ni karibu kwa masaa kwenda, lakini kwa utendakazi wake ni kazi kubwa. Mpaka nimerudi mpaka sasa hivi bado sijasikia vizuri kwa mkazano kule tunavyokazana na kusukumana, sababu watu ni wengi na siku ndio hizo hizo ambazo zimeandikwa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama. Mimi kabla sijaunga ama sijapinga, ningetoa kutoa mawazo yangu, na katika haya mawazo yangu ambayo nitatoa tayari mtajaji kama nimeunga ama nimepinga. Mheshimiwa Spika, hawa tuliowachagua, na nikiwaambia waheshimiwa wenzangu kwamba hawa pia ni waheshimiwa wenzangu na wana akili kama zetu. Kwa hivyo nina imani kubwa kwa wao walipochaguliwa walienda wakafanya kazi yao kama inavyostahili, na si wageni wa kazi kama hii, kwa sababu tayari hawa wao kwenye kamati nyingine. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, hawa wenzetu walienda wakafanya kazi, wamekwamia mahali, na ni muhimu waongezewe muda Mheshimiwa Spika, ili wakamilishe yale maombi yao ama yale matakwa yao. Kama hatutawapa, takuwa wakosa si wao wakosa, itakuwa ni sisi ambao tumewanyima ule wakati. Mheshimiwa Spika, ama waheshimiwa wenzangu, nawaomba kama tutaona siku 30 ni nyingi, basi tuwafanyie angalau wiki mbili. Lakini tuseme tuwanyime kabisa, itakuwa kusema uhaki hatukufanya usawa kwenye hili bunge. Kisha isitoshe Mheshimiwa Spika, hawa watu hawakuja hapa, bali wamekuja wakisema waomba. Ina maana kuna vitu wamebakisha watakawamalizie. Na kama hili bunge sisi tuheshimiana, na pia sisi tuko kwa maslahi ya wananchi wa Kilifi wote, ni haki yetu tuwapatie ho wakati. Mheshimiwa Spika, hili jambo la Shakahola ukiliongelea na hii sijui aitwaje hiyo Spika, unaona ni jambo rahisi, ama kama wewe halikukufika wewe basi utaliona ni rahisi. Lakini tusichukue hili jambo kiwepesi tu kama tunavyolichukulia. Hili jambo ni zito Mheshimiwa Spika. Watu wetu wa Kilifi, ikiwa Senate wameweza kuongezewa muda na huku si kwao, je, sisi ambao ni kwetu hawa? Kwa Mheshimiwa Spika, kimimi kama mama na waomba waheshimiwa wenzangu wote, hawa wenzetu leo ni mimi, kesho ni wewe, na hawakuja kujitaradhilia wao, wamekuja kutaradhilia muda kwa sababu hao wananchi wa Kilifi wawafanyie kazi. Naomba kama hatuwezi kuwapa mwezi, basi tuwape siku 15 Mheshimiwa Tete. Kwa hayo mengi au machache, mimi nimesimama kuunga mkono.
Let the mover respond now.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii Ili kuweza kutoa changizo, na pia naona mmekuwa waheshimiwa wenye ambao wametoa changizo zao zenye ambazo ziko na umuhimu. Na mimi kama mwenyekiti kamati hii ningependa sana kwanza kabisa kupongeza kamati yangu. Lile jambo ambalo umelifanya Mheshimiwa Spika ni jambo kubwa, zito na gumu sana. Waheshimiwa wenzangu, najua yale mapendekezo na changizo zenyu ambazo mmetoa, na mimi nitaenda nikijibu kwa ufupi na ufasaha kabisa. Lakini jambo la kwanza ningependa waheshimiwa, bunge hili litambue ya kwamba kamati ya Shakahola inavyoitwa kama ad hoc kwa kizungu sio standing committee. Inamaanisha kwamba haina hata bajeti. Mheshimiwa Spika, wakati tukienda hizi ziara hapa Kilifi kwanza, hawa waheshimiwa katika hii kamati wamejitolea sana. Sehemu nyingi sana tumeenda bila chakula. Sio kwamba tumefanya vile kwa kujali maslahi yetu, hapana. Ni kwa sababu kutimiza lile lengo lenye ambalo tumeaminiwa na bunge hili kwenda kufanya kule nje. Mheshimiwa Spika, kuna sehemu zingine tulikuwa tukitembea mpaka tulipokuwa Adu, tunamshukuru Mheshimiwa Zia, yeye aliweza kutusimamia ngaa chakula cha mchana. Wote wanaweza kuzungumza ukweli. Wakati tunapotoa changizo, Mheshimiwa Spika, pia tuangalie zile changamoto zenye ambazo ziko. Neno la Shakahola, Mheshimiwa Spika, hata bunge la kitaifa, hata serikali yenyewe lilidhani kwamba ni jambo dogo sana, na wakafikiria baada ya kama wiki mbili tatu watakuwa wamelimaliza lile jambo la Shakahola. Lakini saa hii tunavyozungumza, serikali bado iko kule msituni, Mheshimiwa Spika. Inamaanisha hili jambo linajitokeza katika kila njia, linabadilika kila kukicha. Mheshimiwa Spika, ubadilikaji huu ndio ambao umependekeza mambo kama haya. Nikisikiza wametoa changizo, poleni sana waheshimiwa wenye ambao mmefikwa na maafa. Mimi binafsi pale Ganda wako wengine wenye ambao walipoteza maisha. Uchungu nilionao kuhakikisha kwamba ripoti inakuja kwa haraka ni uchungu sawia na mheshimiwa yoyote mwenye ambaye yuko katika hili bunge. Na wakati tukiwa tunazunguka, Mheshimiwa Spika, wacha ibainike katika nyumba hii, sio kwamba tumeenda hakuna kitu chenye ambacho kimetengenezwa. Yaani siku 60 zile hakuna lolote ambalo Shakahola Committee imefanya, hapana. Mheshimiwa Spika, hapa kuna ripoti. Na hii ripoti iko na changizo ya wale stakeholders wenye ambao tulikutana nao, tumesikiliza, tumejadili. Na hapa tunavyozungumza, Mheshimiwa Spika, Mungu ni shahidi, yuko mama mwenye ambaye ni mwathiriwa mkubwa, hata wa leo mimi huzungumza naye na nikamsaidia kimaisha. Na kuambia ukweli wa Mwenyezi Mungu, waheshimiwa wabunge, mkae mkijua pia kamati imekuwa na watu wenye ambao wako na huruma kule. Tulipata watu wengine wenye ambao wameathirika hawajapata msaada wowote wa serikali. Tunaingia mifukoni tunawasaidia ili kusemaje ile imani yenye ambayo tuko nayo. Ripoti yenye ambayo tuko nayo, Mheshimiwa Spika, hatukuiweza kuileta bungeni sahihi kwa sababu kisheria unapoleta hii ripoti huwa ndio imekamilika. Lakini tunavyozungumza, Mheshimiwa Spika, saa hii ukiangalia taarifa za habari kuna mili mingine mipya ambayo inazuliwa saa hii tunavyozungumza. Na sisi kamati ya Shakahola tulipoenda Shakahola hatukupata fursa ya kuangalia mili inavyozuliwa. Kitu gani ambacho kinaendelea wakati ule kwa wamesitisha. Sio kwamba tunataka kwenda kuona mili, hapana. Ile mili inasemekana ni fresh. Kizungu fresh, Kiswahili mnaelewa Waheshimiwa Spika. Inamaanisha kwamba imekaa, nimenukuu.
Hatuelewi, ieleze Kiswahili ni nini? Useme fresh Kiswahili tunaelewa.
Mheshimiwa Spika, naomba fresh kidogo, yani ni mibichi. Mibichi yani inamaanisha haijakaa muda mrefu. Ifahamike Mheshimiwa Spika na bunge hili tukufu, yule mwenye ambaye ameshikwa kuhusu haya maswala yuko gerezani. Kitu gani ambacho kinapelekea miili mingine mipya ipatikane kule msituni ile hali yeye mtuhumiwa yuko gerezani? Inamaanisha kuna jambo fiche pale. Mheshimiwa Spika, sio bunge hili peke yake limeshindwa kuelewa ule utata, hapana. Hata serikali yenyewe inajiuliza swali hilo. Tunaangalia katika taarifa habari tunaona, na sio kwamba wanakamati wa Shakahola Ad Hoc Committee hawana ujuzi. Mheshimiwa Spika, sisi tuko na ujuzi sana. Ujuzi wetu wenye ambao upo tumepewa wadi nzima kuigovern kama vile Mheshimiwa Morris alivyozungumza. Na ifahamike mimi niliyesimama hapa kama mwenyekiti waliniamini pia, kwa sababu watu wa Ganda wameniamini, na mimi ni kipindi changu cha kwanza kuingia katika siasa na bado nikachukua. Inamaanisha akili ziko zimetulia, Mheshimiwa Spika. Huu ni ujuzi na tajiriba.
Na kwa sababu mmetuamini, tupatieni huu muda. Mheshimiwa Spika, tunaomba huu muda. Pili, gavana anaweza kuwa ni rafiki yako wa karibu, wewe kama mheshimiwa, sikatai. Utampigia simu atashika. Lakini kama kamati kwenda kumuona, hatuwezi kwenda tu kwenda kumuona kama rafiki yetu. Ratiba na mpangilio yote ya hii kamati iko hapa, waheshimiwa wenzangu. Hii table report hapa iko na ratiba yote. Tulianzia kwa county commissioner, tukafuatilia polepole, tukaenda kwa village elders, wazee wa vijiji tukakutana na wao Shakahola. Wakatuambia picha ilivyokuwa, mapendekezo yao, kila kitu. Mheshimiwa Spika, bado tukaenda mpaka tukafika Senate kulingana na mpangilio na ratiba. Lakini kumpata gavana ni mtu wa mipangilio mingi. Gavana Kilifi County inamhitaji, sisi tunamhitaji vile vile. Appointment zenye ambayo tuliweka, Mr. Speaker, zaidi ya mbili, Mheshimiwa Spika, gavana alikuwa kwa ameshikika hali zake. Nafaa tuelewe ya kwamba Mheshimiwa gavana pia ni binadamu. Anapohudumia watu wa Kaloleni katika dharura, anapohudumia watu wa Magarini katika dharura, ile ni manufaa ya watu wa Kilifi. Sio kwamba gavana hapatikani. Gavana anapatikana, lakini kuelewa kwamba appointment ziliwekwa, tulijaribu, na sisi tunaomba hizi siku zingine ambazo zipo zinaweza kusaidia kufanya nini? Kupata zile mapendekezo yake. Maana saa hii Mheshimiwa Spika, tukitoa hii ripoti itakuwa haina nukuu za Mheshimiwa gavana, na ni jimbo lake ya kusema mimi napendekeza hivi ndio ili visitokee, hakuna. Kwa hivyo mko tayari tuweke hii ripoti wakati haina mambo yote? Mheshimiwa Spika, nikimalizia, Kaya Elders, wale wazee wa Kaya ni wazee wa tambiko, tuelewe. Wazee wa tambiko wanahitajika kila sehemu. Hii ratiba ikisema tarehe fulani tunaenda kukutana na wazee wa Kaya, siku hiyo wakisema hawako, huwa imeruka kwa sababu ile time ni fupi. Tunaelewana Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wenzangu. Naona tunaelewana. Si unaona hata wanacheka, wameelewa, wamefahamu. Si unaona wamenyamaza. Wakati Kaya Elders wakisema tunapatikana siku nyingine, huku nako pia tunapata watu wengine. Mheshimiwa Spika, tumekaa na stakeholders mbalimbali. Wengine walikuwa wanakuja kwa uchache, wengine kwa wingi, lakini tunashukuru lile jambo ambalo tumefanya kazi kubwa na ripoti iko hapa bila pingamizi. Tukipewa hizi siku chache ambazo tumeitisha, Mheshimiwa Spika, hawa tunaweza kuwakuta na hii ripoti itakuwa imekuwa kamilifu kabisa. Tukilichukulia hili jambo la mzaha, tutatunga usaha. Tunaweza kutoa hii ripoti tukaijadili, mwisho wa siku hili jambo likalitokea tena. Hizi siku tunazoomba waheshimiwa wabunge na nyumba hii ni kidogo za kusema ya kwamba tunataka kuzuia hili janga lisiwahi kutokea tena hapa Kilifi. Ni jambo lenye ambalo litaweza kusaidia, kwa sababu tukipata malimbikizo, kwa nini mili mipya inapatikana ili hali mshtakiwa iko kule, tutajua jinsi gani ya kuzuia mambo kama haya kutokea. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, naomba sana mulichukulie kwa maanani, kwa msingi mnatumikia watu wenu, na sio kwamba waheshimiwa wenye ambao wamewekwa Shakahola Committee wanajinufaisha. Nimewaeleza zile shida ambazo tunapitia, Mheshimiwa Spika. La mwisho, Seneti, kamati ya Seneti kule tunapozungumza ilianza kuundwa kabla yetu. Ni kweli ama si kweli? Na wao kulingana na uchunguzi wao wamezunguka kila mahali, lakini bado wamekuja wameomba. Wao walianza mwanzo, bado wamekuja wameomba. Kwa sababu gani? Uchunguzi unazidi kubadilika, wakiona mambo mapya wanabidi wageuze mbinu. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika na bunge hili tunawaomba hizi siku ambazo zimekuwa, wakati hii kamati ikikuja ya bunge la Seneti, tunawaomba yale ripoti yenye ambayo tunaenda kupata mpya tuiweze kujadili pamoja. Wakati mkitunyima hii fursa, waheshimiwa, inamaanisha kwamba bunge la Seneti likija litakuwa haina kamati ya kukaa nayo. Kamati ya kukaa nayo itakuwa kisheria imemalizika muda wake. Na Mheshimiwa Spika, hata hii ripoti sahihi tuilete, namaliza Mheshimiwa Spika. Hii ripoti tukiileta kwa kizungu itakuwa illegal report, yani ni ripoti yenye ambayo ni halifu, kwa sababu muda wetu umeisha zile siku 90. Na sisi Mheshimiwa Spika, sio kwamba tunaitisha siku zingine mpya, hapana. Kanuni za kudumu 160 fungu A inasema kwamba kamati kama hii inatakikana siku 90. Mheshimiwa Spika, tumeweza kutumia siku 60. Ina maana ya kwamba bado hatuombi muda mbali na zile zenye ambazo ziko kwenye sheria. Tunaomba siku zenye ambazo ziko katika sheria, Mheshimiwa Spika. Na bunge hili saa hii najua mna nini mnasikia na mnanukuu, ni jambo lenye ambalo tunawaomba tu kwa hisani.
Tutimize ile nini sheria. Hata tukileta hii ripoti bado hatujakuwa mbali na sheria, tuko katika sheria yetu, Mheshimiwa Spika. Na la mwisho, ukiangalia lile ombi limesema, Mheshimiwa, naomba nisome kwa Kizungu. Lile ombi limesema, "This house further therefore resolves to extend the mandate of the committee for a further 30 days from the 10th of August." Tarehe 10 Agosti ni jana. Mheshimiwa Spika, kutoka tarehe 10 Agosti mpaka tarehe 10 Septemba ndio itakuwa mwezi mmoja. Lakini sasa hii ifahamike, Mheshimiwa Munyoki amezungumza, hatutakuwa hapa bungeni wengine. Nafikiri ni wote. Kuna hii devolution conference, baada ya pale tunaenda Kasa Games. Mheshimiwa Spika, zinazobakia ni siku 16 peke yake. Na hizi siku 16, hata mimi niko tayari hii kamati siende hiyo devolution wala Kasa Games, Mheshimiwa Spika, tuweze kufanyia kazi watu wetu. Tule. Ina maana, Mheshimiwa Spika, hizi siku zenye ambazo tunaziomba tunataka kuzifanyia kazi. Hata huko sehemu nyingine sisi tuko tayari. Mmetupatia ndio siku 16, mkisema twende na nyinyi huku turudi tufanye, ni nyinyi mtao nini waheshimiwa. Lakini tunaomba tu kwa heshima zenu, tunawaomba kwa hisani. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nimemalizia Mheshimiwa Spika, la mwisho kabisa, tuwe na jambo la huruma kwa watu wa Kilifi. Najua sijui kama naruhusiwa Mheshimiwa Spika kuteremsha kidogo, maana najua kila mmoja na uchungu, na jambo la Shakahola tusilichukulie la mizaha. Leo hii itakuwa uchungu katika bunge hili, tusifanye mapendekezo yenye ambayo ni ya maana, kesho usikie imetokea tena hapa Kilifi, itakuwa ni aibu kubwa sana Mheshimiwa Spika. Waheshimiwa wenzangu, sijui hili jambo mnaliona vipi? Mimi ninavyoliona litakuwa ni aibu. Na sahihi tuko katika anga za BBC, tuko katika anga sijui za Al Jazeera, hapa Shakahola kunajulikana dunia nzima. Kwa hivyo tunawaomba muda huu wenye ambao uko katika sheria ili tuweze kutimiza malengo yenye ambao mmetuamini mkatuweka katika kamati, na tunashukuru. Mambo kama haya yakitokea, amini msiamini, tutakuja na ripoti nzuri na nyinyi wenyewe mtapendekeza. Mheshimiwa Spika, ni hayo, nashukuru na napenda niwaombe wale wenye ambao mlikuwa na tashwishi, mlikuwa na mapingamizi, nafikiri baada ya maelezo yangu mmepata ufahamu na uelewa. Na Mheshimiwa Spika, naona anga imebadilika, wanacheka. Hata hilo swali ukilitoa Mheshimiwa Spika, lile la ai lilitosha tayari. Asante sana Mheshimiwa Spika.
No, I'm very sorry. We cannot proceed with the discussion on this issue. According to the standing orders, we have concluded. But what is important is to now put the question, which I'll do. I know it is very emotive. It is very trying. About 2 weeks ago, I met one of, just on a light note, I met one of the, I think he's a bishop from the coast who is in the task force. And he was also raising some pertinent issues. But I tried to ask him, is it possible you visit Mackenzie so that we can get some information? I said that is what they were looking for. I don't know whether that your committee was also exploring meeting Mackenzie at some point. Okay, let me put the question. Members, let me put the question so that you can make a decision on this matter, because they have not raised that issue about the issue of meeting Mackenzie Amanga, because he is also a stakeholder. I don't know whether even the Senate committee should also consider. Otherwise, the way you are moving around, you can even ask for a whole year and you'll find it very difficult, because it is not easy. Okay, honorable members, allow me to put the question that aware that the County Assembly of Kilifi, pursuant to Standing Order 160A, established an ad hoc committee to investigate the circumstances that led to the death of about more, a death of more than 100 people at Shakahola Ward in Adu Ward, at Shakahola Village in Adu Ward. Further aware that the committee held several meetings with the various stakeholders, acknowledging that the life of the committee lapses upon submission of the report within 3 months of its formation as per the Standing Order 160A, subsection AB, noting that the events surrounding the deaths in Shakahola Keep evolving with fresh bodies being assumed and the need engage more stakeholders. The governor, the Kaya elders, the Law Society of Kenya, and the Senate. This House therefore resolves to extend the mandate of the committee for a further 30 days from the 10th day of August 2023 to engage the above stakeholders and finalize on the committee's report. As many as that opinion say aye. As many as the contrary opinion say nay. Let me put the question again, please. As many as of that opinion say aye. As many as of contrary opinion say nay. The nays have it. Yes, clerk. Do we have numbers to qualify for division? Just relax. Honorable Changawa, relax. We want to get the numbers, please. Yes, clerk. Relax, relax, please, members. Okay, members, according to the standing orders, those who are standing are more than 5. Is it not true, even if in your own wisdom? Because from the records I have here, there are more than 5, which means they qualify for a division. So let the division bell be rung as expected, and later on the door will be closed so that we can make a clear determination.
Ambira. Mambo mama ne ala na kifua cha mana boya. Alla ngoja mna damu kusa kaira na kwa kwamba ai habe no. Zero. Kala mnavoya msivoya na kifua.
Ati kamanya kuvoya.
Ona vina kifua zambu kwenye nino ni put the question ya chama na kasa kwamba. Hakuchone.
Anza mamai kama nei.
On goal. Kitu very simple.
Bwana Samrani Mahonja.
Angalia, angalia mambo.
Bwana Samrani Mahonja.
Nimesema na put the question chairman akasema kusema ai. So umeona ameji on goal. Sasa kitu very simple. Sawa. Hapo maangali manje. Zambuka mtu the question ni chairman akasema kufunga bao pale. Aka na shida. Yes, angalia vile, yes, angalia vile mmejiseti bwana.
Vipi boss, unaweza angalia? Naona labda venye ilikuwa imekaa on sana ilienda standby.
Kukaa on sana. Hizo nazo.
Hata hizi na the same thing.
Were kalaza mba izo za mwanzo were munashinda akanifunga na hamu akanyamala kamari this side iza nyamala yo simu nikuti ndachea. Very hatari. Yani hapo ndo chama nazo kufunga kabisa wale manike be ikorofisha katana male korofishika ya kanyamala masona hebe ndo zene dima mase.
Yes, honorable members. Hello, members. Members, take your positions, please. Take your positions, take your positions. Take your positions and let the doors be closed. If there's any member outside, I'm giving them only a second, or we close the door. Any member who is outside, the door is closing. Close the doors. 2 minutes only, then the doors should be closed. The doors should be closed to make determination. Close the doors so that we can make determinations, members, please. Yes, honorable members. Allow me to read through some standing orders here so that at least you can be well guided. There are some who are making some proposals, but whichever we do must have